Hata experience yake, akili yake, yote anayotaka kuongea kwa ajili ya taifa lako, hata toke kwako Mungu mzima, kwa kuwa kwako kuna uzima, kuna uhai Baba yetu. Hatuwezi kitu pasipo Baba yetu. Tunahitaji upate kumtumia, sema ndani yake, upate kufungua akili zetu, fungue roho zetu, upate kupokea uzima kutoka kwako Baba yetu. Tunakemea kwa maana kila nguvu za shetani katika uwezo wa jina la Yesu. Kila nguvu za distraction ya kutoka na kuingia ipate kushindwa katika jina la Yesu. Nahitaji Roho Mtakatifu kamate control na mkutano huu, upate kusema, upate kubarikiwa kupitia neno lako leo kwa uwezo wa jina la Yesu. Amen.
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 Sema amen. Haleluya.
Amen.
Ni mzuri kuitikia amen. Unajua amen ni kusema ya kwamba unakubali yale ambayo mimi nasema. Haleluya. Ndio maana wakati mchungaji alikuwa akiomba, ndani mwangu niko nasema amen, amen, amen. Mbele tuanje mkutano, tulikuwa tunaongea na wamama. Mama Jeremia nilipotoka shuleni akaniambia, fanya haraka. Fanya haraka uende uuze mafuta, hatuna mafuta munyumba. Juu nini itakuwa kama njoo kama store nini. Mimi namwambia ile ni vyao, achana na vile vile ni vyao. Haleluya.
Amen.
Sema achana na vile vile ni vyao. Alo mchungaji wakati ko naomba hapa, hata mbele tuanje, nikaambia wamama niseme mnajua kesho Mungu anaweza kufanya confusion.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Juu ya hii mkutano ambao tuko nayo, Mungu anaweza kushanje vitu na vinabadilika. Haleluya.
Amen.
Mungu atashanje, haiko kusema anaweza kushanje. Mungu anaenda kubadilisha vitu, sema amen.
Amen.
Kama Mungu alitufunulia habari itapitikana US, na Mungu anaweza kutusikia na yenye tapitikana kesho tunasema bwana pitia mbali. Haleluya. Sinye njo mnaimbaka potelea mbali eh. Mnadhania tunaimbaka tu kwa muzaa. Potelea mbali kwa jina la Yesu. Na papa Emily kunaimba potelea mbali. Njoo wakati ile potelea mbali. Haleluya.
Amen.
Uwe kama njoo windi, kama njoo nini stone, potelea mbali. Donc kama itenda anguka sijue wapi itazunguruka Winnipeg.
Amen.
Bwana sifue sana. Mimi nasema hivi juu ya nini? Unajua Mungu ametuita. Mungu ametufanya kuwa watumishi wake. Nakumbuka siku moja tusie tuliingiza reveil kwenye tulikuwa mkambi. Tuliingiza ka reveil. Tulifikaka batu mwele fasi mwele area, batu banasemaka ya kwamba kila mwisho ya mwaka kuna kwaka pepo kama pepo moya inapitaka katika ile muji, na banaambia watu kama hautie majifu kumulango yako ile pepo itakuua. Bwana sifue sana. Sie tukasimama babiana tu tukasimama hapana, tunasema tunasimamisha watu mkanisa, tunawaambia ewana, kwa jina la Yesu kusikue Mkristo hata mumoya mwenye atatia majifu kunini yake kumulango yake. Batu bakatucheka. Haleluya.
Amen.
Batu bakatucheka, batu bakasema munafata maneno yao watu. Haleluya. Nadhani Mama Jeremia anaweza kumbuka hiyo habari. Yaani unatia majifu kumulango, ile pepo ikipita, ilikuwa kabisa pepo kabisa, ilikuwa naua watoto wadogo, ilikuwa nafanya raji, ilikuwa masacrifice, ilikuwa nafanyika kwa ile district banaita district ya Mubende. Ni iko parmi ma district za Uganda. Alafu watu wanaabudu sanamu. Sisi tunasema ya kwamba sisi tangu leo hakuna mwenye atafanya nini? Atatia majifu. Na tangu hiyo siku mambo ikabadilika mwele kambi. Tangu tu tulisemaka ile vitu havikufanyika tena. Yaani tuko capable ya kushanje mazingira yenye tuko ndani, tunaibadilisha.
Yesu anasema sie ni chumvi ya ulimwengu. Kwenye tuko inabidi vitu vibadilike. Tuko kapable ya kuprononse maneno na maneno yanatimilika. Mimi nakuwaka na imani ya kwamba kama tu mimi nabakia ndani ya utakaso, kama tu mimi nabakia ndani ya mapenzi ya Mungu, niko kapable ya kumwambia Mungu kitu na kinafanyika. Haleluya. Kwa watumishi wa Mungu kuna kwaka yenyewe wanaitaka volonté permissive. Yaani niko kapable ya kutembea ndani ya volonté permissive. Sijui mnanielewa. Kuko wenyewe wanaitaka volonté par utani distraire wewe. Toka pale.
Jeremy.
Kuyo. Mwite huyu mtoto. Unajua shetani anatumia watoto wa pasteri. Haleluya.
Amen.
Tuko kapable ya kusema maneno na inatimilika. Biblia inasema ya kwamba tuko chumvi ya ulimwengu. Kila kitu yenye tunaweza kuprononse kinatimilika. Nilikuwa nasema juu ya volonté permissive. Yaani kwa sababu niko mtumishi wa Mungu, munielewe. Kwa sababu niko mtumishi.